Hii ni alama ya usalama, ni alama ya utulivu katika jamii yetu. Kwa namna moja ama nyingine, kila mmoja wetu anajua changamoto zinazotokabili ikiwemo uhalifu wa aina mbalimbali unaofanywa katika jamii yetu. Tunao wahalifu tunaokaa nao kwenye jamii. Na mimi wakati nakuja, kamanda amesema, nimeona vijana wa bodaboda wametungoja ili kutuongoza kutufikisha hapa. Na mimi ndio nikasema sasa hii ndio Kilimanjaro ninayoitaka. Ingekuwa zamani hawa vijana wa bodaboda wasingekuja, ingekuwa zamani leo hawa polisi waliovaa uniform wao wote tungewakimbia, lakini leo tumebadilika. Tukimwona polisi tunamkimbilia, sio tunamkimbia, kwa sababu tunajua hawa ndio kimbilio letu kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kibosho, mimi nawashukuru sana kwa jambo hili. Sasa mimi sio nimefungua kituo hiki, kituo kimewekwa hapa cha jeshi la polisi kwa ajili ya kila mwananchi ajue kwamba kuna kituo cha polisi, na mimi nisifanye jambo baya ikanifikisha kuingizwa. Nimekagua lockup ya wanawake, lockup ya wanaume, na nataka kupata taarifa kutoka kwa OCD au RPC, anaambia tangu tumefungua kituo hakuna mhalifu hata mmoja kituoni ndani ya wiki nzima. Ndugu wananchi, nitoe wito kwa jamii, hasa wakazi wa Umbwe Sinde, kwamba ni wajibu wetu sasa kuhakikisha mnakisimamia kituo hiki cha polisi na kutoa ushirikiano kwa askari watakaokuwepo hapa katika kutunza usalama wenu. Ni muhimu kutoa taarifa za uhalifu, viashiria vinavyojitokeza katika maeneo yetu. DC amesema vizuri, na mimi naweka tu kidogo kukazia kwamba lazima tunacho kituo sasa, tuwe makini kutoa taarifa viashiria ambavyo vitajitokeza katika maeneo yetu. Ndugu wananchi, risala nimeisikia ya mwenyekiti. Tunampongeza sana Pascal Maria kwa kutoa nyumba yake, lakini tunapongeza umoja ule kwa kutoa pikipiki. Rai yangu kwenu sasa, kuhakikisha hiyo nyumba tuliopewa askari wetu wanaiangalia na kuitunza, lakini pikipiki hii nayo inatunzwa. Na Mheshimiwa DC, kwa sababu wilaya eneo hili ni kubwa, eneo hili kubwa, na mimi nakufahamu wewe, utafute mbinu yoyote tuongeze pikipiki nyingine moja, ziwe pikipiki mbili, moja ikienda huku moja inakwenda huku, ili kusaidiana kwa askari wetu kufanya kazi vizuri zaidi.
Kwa moyo wa dhati na kwa shukurani za kipekee washukuru viongozi wa Umbwe Sinde Community, kwa sababu kuna tunu ambazo wewe unapaswa uzilinde. Tunu mojawapo ni amani, utulivu na usalama wa nchi, na haya yatakuja tunapokuwa na uzalendo, na uzalendo ni kama huu. Lakini tumewaletea askari wanne ambao watakuwa wanashughulika na hichi kituo. Kikubwa katika kazi za jeshi la polisi ni kutoa elimu ya namna tutakavyoshirikiana na wananchi kutatua kero. Hatukuleta polisi hapa kwa ajili ya kuharibu utaratibu mzuri ambao wananchi wa hapa mmeweka. Tutashirikiana katika kutatua changamoto na kero, vitu ambavyo vinaona kwamba kijinai, kwa mujibu wa taratibu za nchi na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kosa la jinai. Kwa hiyo tushirikiane. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi tunaenda kuufanya ni kuwatafutia viongozi wenu ambao watasimamia kwenye maendeleo. Mimi ambaye afande ni mbosi wangu ambao unasimamia kamati ya usalama mkoa, ni kuhakikishia kwamba polisi tuko imara, tutatenda haki kwa weledi na kuhakikisha kwamba kila mwananchi ana haki ya kuja kupiga kura bila kuwa na kikundi cha mtu yote kumtisha au kumbabaisha. Kwa hiyo jitokezeni muje mpige kura. Tumejipanga vizuri sana chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kila mtu awe kilema, kwa sababu anaweza kawa na ulemavu ambao pengine kama kutakuwa labda hawezi kufika, tuambiane mapema, tutafanya utaratibu hata usafiri kumfikisha, haki yake ya msingi ipatikane. Na wale akina mama ambao ni wajawazito na nini watapewa kipaumbele.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja aliyeguswa na mradi huu na kuchangia kwa namna yoyote ile. Shukrani ziwaendee. Wananchi wa Umbwe Sinde, mlichangia kwa jasho, muda na fedha zenu.
Bila ninyi ndoto hii isingetimia. Mnaonyesha mfano wa kuigwa kuwa maendeleo si msamiati wa kusubiri serikali, bali ni wajibu wetu sote. Wadau wa maendeleo wote waliojitoa na kutuunga mkono kifedha na kimawazo, michango yenu imekamilisha kazi hii kubwa na ya muhimu. Mmetupa heshima na mmetuonyesha kuwa mnathamini usalama wa jamii yetu. Viongozi wa serikali na jeshi la polisi mmetushauri, mmetupa mwelekeo na mmetuunga mkono tangu mwanzo. Mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mradi huu unakamilika salama. Ndugu zangu, kujengwa kwa kituo hiki cha polisi si tu ujenzi wa jengo, ni uwekezaji katika usalama, amani na utulivu wa kijiji chetu na maeneo jirani. Tumeshuhudia changamoto za uhalifu mdogo mdogo na nyingine za kutisha kama mauaji sehemu mbalimbali hapa Umbwe na sehemu, na uwepo wa kituo hiki utasaidia kupunguza matukio hayo. Sasa wananchi wetu hawatalazimika kusafiri umbali mrefu kufuata huduma za kipolisi. Kituo hiki kitakuwa karibu na wananchi na hivyo kuimarisha uhusiano kati ya jeshi la polisi na jamii.
Kwa hiyo ni kwamba hiki kituo kwa kweli mimi nakisifia sana, nashukuru sana kituo hiki kuwa hapa. Itatusaidia sana kwa uhalifu ambao ulioko hapa katika eneo hili la kijiji cha Umbwe Sinde na Kati. Askari ambao watakaye kuja hapa ningeshukuru sana kama wangekuwa ni askari kama wale kituo cha Kindi pale. Maana kile kituo cha Kindi kilikuwa kinatusaidia sana. Na ninazungumza hivyo nikiwa mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu niliona madhaifu yaliyokuwepo pale.
Kwa kweli mimi mwenyewe binafsi nimefurahia sana kuwa na kituo karibu. Wizi mdogo mdogo, hasa ukifuga hata wanyama kama kuku, unashtukia asubuhi ukiamka unakuta banda ni leupe halina mifugo. Na uangalizi kwa watoto wetu wanavyofanyiwa ukatili.
Kwa mfano ukatili gani?
Kama hii juzi kuna mtoto naye amefanywa ukatili hapo kijiji cha jirani, aliyopigwa na kitu chenye ncha kali, mtoto wa umri wa miaka 3.5, na tulimzika juzi Jumanne.
Kituo hiki kitatusaidia sana hasa kwa wizi, kwa vijana wadogo wadogo wanaotusumbua kwa kuiba. Kituo hiki pia kitatuletea maendeleo makubwa na faida yetu huko baadaye ya wanakibosho.
Kwa hiyo kuwepo kwa kituo hiki cha polisi kwanza itaimarisha usalama katika eneo hili, na tunajua ukiwa na nyumba nzuri, ukiwa na biashara, ukiwa na kila kitu, lakini kama una usalama huwezi kufanya maendeleo. Kwa hiyo tunashukuru sana.